Njaa inaniuma mwanangu. Alafu sina hata hela, hata mia sina. Yaani na hamu ya ubwabwa.
Ubwabwa na nini?
Tena ubwabwa na nyama.
Sawa.
Senta. Senta una uwezo wa kupata hela kama hii. Alhamdulillah rabbil alamin. Haya Zenda, hii naona itatufaa. Nashukuru sana mwanangu.
Momo, nimekufuata nyumbani kwako nimekukosa. Nilichojia nyumbani kwako ni hichi. Mamba kumwambia Isma kwamba sio anavaa eleni, kumtukana, sijui anapumulia kisogoni. Hayo yote hayakuhusu. Hayo yote nitajua mimi. Alafu kingine, mamba kumfuatilia Isma au kunifuatilia mimi, iwe mwisho na mwanzo. Sihitaji hayo yote yatokee. Na nilishakwambia kwamba sikupendi. Au tuachane. Mtu mwenye nafasi yake amesharudi. Kwa nini bado unanifuatilia? Unatafuta nini labda? Sasa sikiza nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho. Sitaki unifuatilie. Iwe Isma au iwe mimi. Ishi na maisha yako na sisi tuache tuishi na maisha yetu. Yawe mabaya, yawe mazuri, atajua Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe pia sijakamilika. Kwa hiyo, I'm sorry kama nitakuwa nimekukosea.
Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema. Kama ulikuwa unitaki ungesema mapema.
Shangazi, Isma kaniambia hivi, muda wote anaenda kumtolea barua Mayasa.
Hilo mimi nalijua. Kuanzia sasa muda wote naenda kuharibu mahusiano yao. Nafikiri yule binti mimi hajanijua vizuri. Wananiona tu nikitembea barabarani. Lakini laiti wangejua jinsi nilivyo, wasingekuwa wanajirudia rudia mara mbili mbili kuleta utani wao. Mimi naona wanaleta utani. Sasa subiri, nitawafanyia kazi. Mimi ndo mama mipango, nitawafanyia kazi, nitaenda kuwashughulikia wale. Mpaka Isma mwenyewe akimuona watakuwa wanamuogopa. Yaani yule binti hata kumsogelea hivi atakuwa msogelei. Si unanijua mimi shangazi yako, lakini
Sawa shangazi, yaani mimi nataka uwakomeshe mpaka ukipita hivi wanakuogopa au wanakukimbia.
nakwambia nitawafurahisha, we tulia. Mimi ndo shangazi yako bwana.
Bimoza, leo nimekuja kwa kitu kimoja tu. Mara ukicheka na kima unaweza ukavuna maboa. Kwanza pole sana kwa msiba uliokuta. Kaka yako Momo ukataliwa na Mayasa na ukubali kulewa na Isma. Akituachane naye kwa sababu sio michongo yangu. Hapa nimekuja kwa mchongo mmoja tu. Muona mjengo? Nishapata dalali. Nataka tu usukume mjengo ili kila mtu afe na chake. Maana wewe sasa hivi unaletea mauzauza sana, sikuelewi. Nisije nikakosa kila kitu.
Iko nilichojia hapa, hakuna kingine.
Shemeji, sikiza nikwambie. Hata mimi mwenyewe nimekuchoka maneno yako. Unajua nimekuchoka. Yaani nimekuchoka. Kwa nini unapenda kunieleleza hivi? Eh? Hivyo unasema kabisa umepata dalali unataka kuuza nyumba. Kuna nyumba ya kuuzwa hapa? Hii nyumba ya watoto na watoto wenyewe wapo. Unafikiri kila mtu atakubali jambo hilo? Hilo haliwezekani. Hii nyumba wewe haikuhusu, huwezi kuuza.
Sikiza nakwambia, mimi mwenyewe nimekuchoka. Na sio kama mimi sijielewi kweli. Na nakwambia kabisa mimi Mirembe nishakaa sana pale Dodoma pale. Kuna hospitali ya Mirembe unaijua wewe. Kama ulikuwa hujui, leo nakufungulia siri. Ile Mirembe mimi nimekaa zaidi ya miaka 3 pale. Sasa nachokwambia ni kitu kimoja. Utake usitake, hii nyumba inasukumwa. Na hivi ninavyokuambia, nenda kufuata dalali. Tunakuja kusukuma mjengo. Maana unaletea mauzauza sana wewe. Nisije nikakosa kila kitu kwa sababu yako wewe mjinga.
Mama, kwani mimi Mayasa nimemkosea nini? Au kumpenda kwangu mimi ndio sababu? Nimeumia sana. Upendo wote ule Mayasa ambao niliomuonyesha, lakini leo hii anakuja kunilipa mabaya. Isitoshe sijaamini kabisa maneno aliyotamkia leo. Yaani ameniambia maneno makali sana kiasi kwamba mpaka nimeumia sana na nimejuta kwa nini nilikuwa naye kwenye mahusiano. Ila sio mbaya, tutaendelea kuwasiliana na wala Mayasa sina kinyongo naye, wala familia ya Mayasa yote sina kinyongo naye. Ukiniona hata njiani nisalimie kama mwanao, kama mwanzo, na mimi nikikuona sehemu yoyote ile nitakusalimia kama mama yangu. Usiniogope kuniambia chochote kile kama mwanao, na mimi nitakuita mama popote pale nitakapokuona. Lakini Mayasa mwache aendelee na kile anachokiamini kwenye moyo wake. Mapenzi yake yeye na Isma leo hii ananiweka mimi kifungoni namna hii.
Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua niweke ndani. Ingekuwa mapenzi ni mbegu fulani, ningenunua nipande shambani. Ingekuwa mapenzi yanauzwa mamilioni, sijui wakina sisi tungependwa na nani.
Da, huyu mtoto kwa nini anataka kunitia aibu mimi? Anabadilika, anitia aibu kwa majirani, anitia aibu hadi kwa ndugu zangu wanicheke mimi. Kwa nini kabadilika? Huyu Mayasa ana akili kweli? Mimi ili sikubali, lazima nilichunguze, nijue ni nini kilichombadilisha hadi kawa hivi huyu mtoto. Sielewi, anataka kunichanganya mimi.
Mambo. Isma nimemkuta.
Isma wa nini? Afu wewe ndo unanizibia riziki yangu mpaka Isma anioi. Eti kisa wewe. Eti Isma yupo.
Sikafata nini kwako wewe? Sasa hiyo barua anakuja kutoa, hiyo barua ya mdomo tu. Sijui kama atakutolea barua. Sasa sikia nikwambie, na kuanzia leo hapa kwetu usikanyage. Na uachane na Isma kabisa. Toka hapa, nasimama nini sasa? Muangalie macho yake yale.
Mama, mimi kuna jambo nataka nikueleze. Mali inanichanganya sana akili yangu. Hivyo Bimoza ni mchawi au kuna kitu katega pale nyumbani kwake?
Kwani kuna nini?
Maana kuna mauzauza kama matatu yamenitokea pale nyumbani kwake. Kuna siku nilimfuata tukakwazana mimi naye, nikataka nimvamie, lakini ghafla akabadilika, yani maana akapotea. Kuna siku pia hivyo hivyo alinikwaza tena, nikataka nimvamie, ghafla naona kabadilika kawa wewe. Nilichanganikiwa na nikaogopa nikakimbia. Asa leo lililonitokea leo zaidi, nikabidi nichanganikiwe zaidi. Niko pale nyumbani kwake tunaongea mimi na yeye, ghafla napigwa bakora na mtu simuoni, afu tuko pale pale wote, yupo Zendaya yupo na yeye, napigwa bakora kabisa, mimi peke yangu ndo napigwa, afu sijui nani alikuwa ananipiga hizo bakora. Unajua mpaka sasa hivi natafakari sipati jibu. Ndio maana nimeamua kukuuliza, kwani yule mama ni mchawi au pale kwake katega kitu? Lakini sawa, kama ananiletea mimi michezo, hiyo michezo kafeli. Na mimi katika hiyo michongo sije kufeligi hata siku moja. Nitachunguza na nitajua ukweli. Na kama ananichezea michezo, mama, nachokwambia yule mko wako maji ataita mba, kitu nitakuja kumfanya.
Dada, hapa ndo nimeamini kwamba Mayasa hanipendi tena, maana ameshaniambia ukweli kuwa hanihitaji tena, tena niwe mbali na yeye. Na isitoshe leo Mayasa ameniambia maneno makali sana, tena amenijibu kashfa za kutosha. Sijaamini kabisa kwamba yale maneno yametoka kwenye mdomo wa Mayasa kwa jinsi tulivyokuwa tumependana. Mayasa amenipa mpaka onyo nikae mbali na Isma na nikae mbali na yeye. Leo hii ninavyokuambia, yaani siamini kwamba Mayasa angeweza kuongea maneno makali kama yale kwa mumewe ambaye alikuwa ananipenda na alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na mimi. Lakini leo hii nakuja kuamini kabisa kwamba mimi na Mayasa basi tena dadangu.
Huu mtihani. Hivi Mayasa, hivi kweli ndo alikofikia huku? Hivi Mayasa anaweza kukupa wewe maneno makali kweli? Uvumilivu wote tuliofanya. Eh? Anasema tumpe muda, tumempa muda. Malipo yake ndo haya. Mayasa kweli kapata ujasiri wa kukukataa wewe, anamtaka Isma. Kaka, hili jambo hata mimi linanichanganya na linanishangaza sana. Nashindwa hata kuelewa. Lakini mimi ninavyoona kaka yangu, achana naye. Achana naye. Mimi dada yako nipo. Nitakutafutia mchumba mwingine.
Na utapata mke mwema kabisa, aliye bora kabisa, mwenye kukutunza na kukupenda na mwenye mapenzi ya kweli. Achana na Mayasa. Kwa sababu kumbe na hapa najaribu kutafakari, kumbe Mayasa yote yale aliyokuwa akituambia alikuwa anatudanganya, hakuwa mkweli. Kama angekuwa mkweli asingetoa uamuzi huo. Hemu achana naye Mayasa kaka. Sahau kabisa habari zake.
Sawa dada wangu, nimekuelewa. Manake hata hivyo nimeumia sana. Mayasa ameniumiza sana. Manake nilimwamini lakini ndio hivyo tena.
Hata mimi nimeumia. Ila achana naye kaka.
Alichonifanyia dadako Fatuma leo hata sijapenda. Nimeenda nyumbani kwenu, nilienda kukuulizia, lakini nilimkuta dadako Fatuma amekaa nje. Akaanza kunitukana, akanambia mimi ndo namzibia riziki zake, namzibia bahati yake kwa sababu yangu mimi, na amesema mimi ndo nafanya mpaka yeye na wewe msiwe pamoja, nafanya msiunganishe mahusiano yenu kisa mimi. Amenitukana, ameniambia maneno makali, ameshusha hadhi yangu yote, na ameniambia nikome iwe mwanzo na mwisho kwenda nyumbani kwenu. Na ameniambia pia hata hiyo barua itaishia barua ya maneno, haitapelekwa barua ya kweli. Ameniambia maneno mengi sana ya kuniumiza mimi moyo, lakini mimi haya najua yote wewe ndio unayotaka. Kwa inavyoonekana wewe na Fatuma na mahusiano, kwa sababu haiwezekani mtu tu dada yako afu ghafla tu aje kuniambia mimi namzibia riziki yake kwako. Kweli nyinyi mna mahusiano, tena mahusiano ya kindani ndani kabisa. Sema unanifanya mimi mtoto. Sema sawa, wacha mimi niwe mjinga kwako, ila nishajua kwamba nyinyi mna mahusiano na mnayo, kwa sababu haiwezekani tu mtu ghafla tu aanze kuniambia maneno makali kiasi kile, aniponde kiasi kile, anitukane kiasi kile, na anifukuze kabisa nyumbani kwenu kweli, na ananiambia nikome nisikanyage tena pale. Kama dada yako, kama amenikataa mimi nisiwe kama ifi yake, wala asingeniambia mimi namzibia mahusiano kati ya wewe na yeye. Nyinyi mna mahusiano.
Kumbe wewe ng'ombe anijui eh? Subiri.
Sijajua hatima ya mapenzi haya ni yapi, lakini kuna kitu nahisi nyuma ya pazia kinaendelea. Hapa itabidi nijiongeze nikiwa kama mwanamke. Inawezekana hapa nikafeli kwa Momo, nikaja kwa Isma afu akanikuta makubwa, afadhali hata ningebaki kwa Momo. Sawa, lakini nimwachie tu Mwenyezi Mungu.
Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitati.
Hivi Fatuma, kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu? Kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu? Eh? Hivi wewe ina maana ni wanaume dunia nzima yani umekosa yani dunia nzima yani hujaona mwanaume yeyote yani mpaka mimi? Eh? Mara ngapi huwa nakwambia kwamba mimi sikuhitaji? Sikutaki mama. Eh? Nishakwambia hauna haja ya kuwa na mimi mama, mbona unielewi? Haya, umwambia nini Mayasa? Nakuuliza, unanishusha, unanipandisha.
Maana yake unaleta dharau. Fatuma, wewe hapo, haki ya Mungu nakwambia yani. Siku ukija kusikia Mayasa kaniacha mimi, nitakachokufanya dunia itanitambua. Familia yetu hii itanichukia. Yaani mjomba wangu mimi ambaye ni babako wewe hapo mimi atanichukia milele.
Na bado nitahakikisha mpaka mmeachana.